Ebana, utakubaliana na mimi kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke mwenye akili nyingi sana, na sehemu yoyote ambapo utaona ameshusha mguu wake, basi jua kwamba hapo kuna jambo kubwa anakwenda kulifanya tena la pesa nyingi. Safari yake Zari the Boss Lady pale nchini Kenya, watu wengi hawakuyajua haya mambo ambayo ameyafanya na yamemuingizia pesa nyingi na amefanya vitu vikubwa vya akili kuliko yale ambayo yeye alitaka yatufikie sisi. Unajua Zari, hapo utakubaliana na mimi kwamba kiukweli ana deserve kwanza kuitwa boss lady cause amekuwa anatumia akili kwenye mambo yake. Yaani hizi ni story ambazo leo nakwenda kukusimulia aliyoyafanya pale nchini Kenya na pesa alizoingiza. Inawezekana usiamini pia, kwa sababu alitaka tuendekeze zile stories za yeye na boyfriend wake, halafu tusahau mambo makubwa ya msingi ambayo amekwenda kuyafanya. Lakini mimi nikajiuliza pia, Zari the Boss Lady hawezi kuingia Kenya kizembe na kuondoka hivi hivi. Nyuma yake lazima kutakuwa kuna story kubwa. Sasa haya ndiyo makubwa ambayo Zari the Boss Lady ameyafanya pale nchini Kenya, yamewaacha hata wenyeji mdomo wazi. Yaani pale Kenya pia kuna mabebe kibao ambao wanamiliki pesa, lakini huwa hawafanyi haya ambayo anayafanya Zari the Boss Lady. Hivi una taarifa kwamba Zari the Boss Lady ana nyumba yake ambayo ameinunua pale nchini Kenya na ni kubwa kiasi kwamba huwezi hata kuamini kama haya mambo ameyafanya? Lakini pia unajua gharama za Zari the Boss Lady kuwepo pale nchini Kenya, pesa ambayo ameingiza, pesa ambayo ilitolewa kwa ajili ya yeye kuifanya ile Zari All White Party. Kuna vitu vingi vya kujifunza kutoka kwa Boss Lady huyu hapa. That's why pia nimekuwa nazungumza kwamba dada zangu hapa town ambao mnapenda kujiita maboss lady, muwe na vitu vya kujifunza kutoka kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu anayoyafanya yako mengi ya kujifunza kuliko mambo yake ambayo anapenda yatufikie mapema. Hivi vitu vingine tu vya hovyo hivi. Nimeona pia gari yake ambayo alikuwa anaiaminia sana imekuwa upgraded kutoka kwenye rangi nyeupe kwenda kwenye black, afu imekuwa gari moja kali sana hii hapa. Sawa, mimi moja kwa moja leo sitakupotezea time yako, inabidi nikufundishe hapo kwa sababu leo nimekuwa teacher, najua, kwa sababu nataka kukupa vitu ambavyo huenda hukutegemea pia. We kama ni timu Zari, inabidi kidogo ujifagilie kwa wale ambao huwa mnapenda sana kumpongeza Zari the Boss Lady kwa makubwa ambayo anayafanya. Leo bwana, hatutakuwa tunazungumza sana na hatuzungumzii mabaya ya Zari the Boss Lady, ila leo tunazungumza maendeleo ya mwanamke ambaye amekuwa anapigania vitu vingi sana kutokea hapa barani Afrika na Tanzania pia, bila kusahau Uganda. Unajua Zari ni mwenyeji pia wa TZD bwana, kwa hiyo sio kuonekana kama tunataka kuwaibia hivi ama kuwapokonya ndugu zetu Uganda pale, au vipi bwana? Sawa. Zari bwana, juzi kati wakati huko nchini Kenya, kuna picha huenda ulikutana nazo zinaonyesha manyumba na nini, lakini hukuelewa. Ila fahamu kwamba Zari the Boss Lady huyu ni mwanamke mkubwa sana kutokea na ni tajiri pia kutokea hapa Afrika Mashariki. Baby mama wa star wa muziki wa Tanzania Diamond Platnumz, ambaye weekend iliyopita alikuwa nchini Kenya na akizindua mjengo mpya anaodaiwa kununua jijini Nairobi. Nyumba hiyo ilizinduliwa pia, kumbuka, ikiwa humo ndani na mitindo kibao. Bwana, kuna mitindo fulani hivi nimeiona mle ndani hata siamini, kwa kipekee kabisa, na ukizingatia hakuna kwa Afrika Mashariki nyumba ambayo nimeona kwa kweli iko na zile style pale ndani. Though nafahamu huenda zipo cause mimi sijatembea kiivo, lakini kwa nyumba za mastaa ambao nazifahamu Zari kaupiga mwingi sana na style pongezi. Kwa mujibu wa Zari bwana, alikuwa nchini Kenya. Hivi ndivyo yeye anazungumza kwamba alikuwa nchini Kenya kwa ajili ya kununua nyumba katika jiji kuu la Kenya, Nairobi. Alisema, niko huku kwa uzinduzi wa nyumba ya kifahari iliyojengwa kwa mtindo wa kisasa na ni mojawapo ya nyumba usiyotarajia kuiona Afrika Mashariki. Ndio maana nimezungumza hapo mwanzo. Sasa hapa yeye ndo kazungumza hivi. Ndio maana nilisema Zari hawezi kwenda sehemu bila maslahi, yani haendagi sehemu hovyo hovyo bwana. Zari mwenye umri wa miaka 42 mpaka sasa hivi, nikufahamishe tu hivyo, ni mfanyabiashara kutoka nchini Uganda na anaishi nchini Afrika Kusini sasa hivi. Amezaliwa Jinja huko Uganda. Wazazi wake ni Waganda kwa kuzaliwa. Zari huyo bwana yuko na vitu vizito, yani unajua inabidi nikufahamishe pia origin yake imekaa vipi hapa, maana huenda uelewi kabisa. Lakini pia Zari mwenye umri wa miaka 42 bwana, kwa kiwango kikubwa cha utajiri wake kimetokana na uwekezaji katika nyanja za mali isiyohamishika au real estate inaitwaga hivyo, hoteli za kifahari za nyota 5 huko Kampala na shule ya Brooklyn huko Afrika Kusini.
Inawezekana ulikuwa hujui kama kwao pia yuko na hoteli ambazo amewekeza Uganda, na mahoteli Zari Uganda huko. Mengine ndo hayo yalikuwaga ya mzee Ivani, lakini amekuwa na akili nyingi sana za kuziendeleza hizi mali hapa. Hapa anasema unajua pia nimegundua kwamba wapo wanaosema amenunua mjengo huo, lakini wengine wanasema alikwenda kufanya uzinduzi tu, na kwa kuwa ni balozi wa kampuni ya Real Estate ya kununua na kuuza nyumba, kwa hiyo alikuwa ameenda kama kutambia tu na vitu kama hizo hapo. Lakini tayari taarifa tumeanza kuzipata kwamba yeye amefanya hivyo ili watu waichukulie hivyo, lakini stories zipo kwamba alikwenda kwa ajili ya kununua nyumba. Lakini pamoja na mkwanja huo mrefu aliolipwa ndani ya siku 3 alizokuwepo nchini humo kikazi, bado mrembo huyo Zari ameelezwa ilikuwa ngumu kumshawishi akubali dili hilo. Lakini bwana, kuna kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Zari bwana, before ya kuingia nchini Kenya kwa ajili ya huu mchongo, kuna kampuni nyingine ambayo ilikuwa imetoa shilingi 200,000 za Kikenya ambazo ni kama milioni 3.9 za KTZA kwa ajili ya kufanya naye biashara ya utalii atapokuwa kule, kwa ajili ya kupiga zile picha na kujichukua video and then aweze kuposti. Sasa walisema watampa hiyo milioni 3, lakini watagharamia nauli, kulala kwake na kila kitu. Ina maana hiyo pesa ni nauli ya kwenda na kurudi na kila kitu watatoa wenyewe. Hiyo milioni 3 itakuwa ni pesa yake tu yeye binafsi. So akapiga chini huo mchongo, akaachana na wale mabwana, akahamia kwenye mchongo huu hapa. Lakini pia amekuja na boyfriend wake pale nchini Kenya. Wengi wanasema ilikuwa ni kumkwepa Chibu, ndio maana alikuja na jamaa yake pale nchini Kenya. That's why pia Diamond Platnumz alionekana wakati Zari amefika tu Kenya, naye akawa amedrop pale nchini Kenya kwa ajili ya kumuona mwanae pale kwa Tanasha. Lakini Zari ni kama aliamua kukwepa fulani hivi kuonana na Chibu Diamond Platnumz, akaamua kwenda na jamaa yake huyu hapa Mwamba ambaye wapo naye kwenye mahusiano. Mambo ni mengi bwana, lakini kwa leo nafikiri nimekufahamisha machache juu ya Zari the Boss Lady na akili mingi ambazo anazitumia. Endelea kuitizama Hot Chamber nyumbani kwa TZA, wananiita Samba kutoka hapa kwa Mama Samia. See you next time.